Bana, mambo vipi? Leo tupo tena hapa, tupo na Snake Boy. Snake Boy imekuwa tamthilia kali sana ambayo imependwa na watu wengi sana. Nasikitika kusema kwamba Snake Boy inaelekea ukingoni sasa, na Snake Boy ikishaenda kuisha, kuna tamthilia nyingine ambayo itakuja. Bila shaka tuna kiporo, washabiki wa Snake Boy mnakumbuka. Tamthilia hiyo inaitwa The Big Boss. Kwa hiyo baada ya kumaliza tamthilia hii ya Snake Boy ndo tunatarajia tuanze Snake Boy Season 2. Kwa hiyo hiyo unayoiona ni episode ya 27 na kama inavyoenda hivi. Kwa hiyo kwenye episode ya 26 kuna vitu ambavyo tuliviona pia ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo ni mwendelezo wa episode ya 26. Kwa hiyo mwendelezo mzima wa episode ya 26 ndo episode ya 27. Bila shaka kila mtu tunajua ni mara mwisho episode ya 26 iliishia pale Ntanzi anamezwa na chief wa himaya ya nyoka ambao ni Mbwela. Kwa hiyo lengo lao wale wa upande wa himaya Nzoia ni kurudisha nguvu za Ntanzi, kitu ambacho walichelewa. Kwa hiyo baada ya hapo Ntanzi alimezwa tayari, ameshamezwa tayari. Kwa hiyo ni nini ambacho kinaenda kutokea sasa? Ni mimi na wewe kuungana kufuatilia hii behind scene ya episode ya 27. Hii itakupa majibu pia na kukufanya usubiri kwa hamu episode yenyewe inapokuwa inakuja. Tukizingatia kwamba tamthilia hii imependwa na watu wengi sana na muonekano wa matukio ambayo yanakuwemo katika tamthilia hii yanakuwa ni ya kuvutia, ya kusikitisha na pia ni ya kufurahisha. Watu wanafurahi, wanaenjoy kupitia hii Snake Boy. Kwa hiyo mimi kama Mr. Mzawa na kupitisha hii ili uweze kupatapata mwanga wa kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu wengi baada ya Ntanzi kumezwa na Mbwela, ambao Mbwela ni yeye ni chief wa himaya ya nyoka, baada ya kumeza Ntanzi, kwa wote tulijiuliza mambo mengi sana kwamba ni nini ambacho kinaenda kutokea mbele baada ya Ntanzi kumezwa, kwa sababu tamthilia nzima inamzungumzia Ntanzi, Ntanzi kila sehemu Ntanzi, lakini Ntanzi ameshamezwa tayari. Ni nini kinachoenda kufuata sasa baada ya Ntanzi kumezwa? Na tukumbuke mwisho wa season 1 Ntanzi ambaye alikuwa ni kijana nyoka aliwameza baadhi ya watu, mfano Binzeli ambayo ilikuwa ni bibi yake na Kim alimeza, pia alimeza Ntiba. Umeona, baada ya kumezwa Ntiba, kilichokuja kutokea alikuja mdogo wake na Ntiba ambaye anaitwa Zinga. Na mwishoni pale Ntanzi kuna kitu alizungumza. Kuna watu walimshauri kwamba kuna watu wa muhimu uliowameza, tunaomba utusaidie ili uweze kuwarudisha. Ntanzi aliwaambia kuwa hauwezi ukabadilisha nyeusi kuwa nyeupe. Kitu ambacho kimetokea hakiwezi kurudi, even if kuna makosa yaliyofanyika. Kuna kitu alikiongea. Haya, sasa kutokana na kila ambacho alikiongea Ntanzi mwishoni kabisa wa season 1 anarudi mjini, ndo tunaenda kukiangalia hapa, kwa sababu Ntanzi anatakiwa aonekane kwenye episodi zinazoendelea ya 27, 28 na ile episodi ya mwisho ambayo tunajua tunaelekea kwenye episodi ya 30. Anatakiwa aonekane. Je, anaonekanaje wakati amemezwa? Je, na yeye atarudi kama mdogo wake au atarudi kama pacha? Kwa sababu tuwe tukasema nyoka ameshameza amteme. Hicho kitu hakiwezekani kwa mujibu wa Ntanzi mwenyewe, mtunzi wa hii tamthilia, alichokizungumza kwenye season 1. Naomba hapo nisikilize vizuri. Kwenye season 1 aliambiwa arudishe wale watu wa muhimu aliowameza. Akasema chochote kilichotendeka hakiwezi kikarudishwa hata kama kuna makosa yametendeka pale. Kwamba kama ilikuwa nyeupe ikafanywa kuwa nyeusi kimakosa, ile nyeusi haiwezi kurudishwa kuwa nyeupe. Haya, Katika usemi huo sasa, Ntanzi atarudije ili kuendelea na hizi episode zinazofuata na kuifanya tamthilia inoge kwa mashabiki na watazamaji? Mimi na wewe mtazamaji, unaweza ukaweka comment pia hapo ukatuambia wewe unaona nini, unapendekeza kipi ambacho kitatokea ili Ntanzi aweze kuonekana katika episode zinazofuata. Unaweza uka drop comment pale, tutapita nayo, tutaisoma na tutarudisha majibu pia. Huo ulikuwa ni mtazamo. Naomba nikukaribishe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, naomba usubscribe. Tunaelekea ukingoni mwa Snake Boy. Baada ya hapo tutakuja na The Big Boss. Asante.